Leo kwa sababu leo ni Mashujaa Day na kulikuwa na plans to come and celebrate the heroes who were killed by the police in June and July. Tukaambia Wakenya wakuje wote wabebe bendera, wabebe maua, wabebe candle and we come to Uhuru Park. Uhuru Park manake ni Freedom Park ambapo watu wanakuja kugather, celebrate, set maandamano. So when we came in the morning, I came with my kids and my wife in the morning, tukafukuzwa na polisi. Na venye niliondoka hapo, wale ambao walinifuata baadaye, Eric Omondi, Hussein Khalid and many others came to the park na wakashikwa. Kuna kijana aitwa Hesbon Baraza kwa hospitali sahii hapo Kenyatta Hospital, amepigwa risasi na polisi. And you are asking the government and the president, why are you killing young people? Hakukuwa na fujo, it's a park. Watu wanakuja kwa park na unawapiga risasi, wanapigwa vitoa machozi na wanapigwa bure, na hakuna kitu wamefanya. Tulikuwa na wazazi wa wale ambao polisi waliua, family members walikuwa wamekuja hapo leo kukumbuka watoto wao ambao waliuliwa na polisi, lakini wamepigwa vitoa machozi. So tuko na huzuni mingi sana tukiuliza kwa serikali yetu, mbona mnataka kutuua? Haven't you killed enough people? And then it's very unfortunate that the person was in charge of the police operations, Kindiki, ule ambao aliorder watoto wapigwe risasi nje ya parliament, na amekuwa appointed as a deputy president. Yani you are appointing a child killer to become the next deputy president. What are you telling the country? What are you telling the family members of who lost their loved ones during those protests? Tuna demand right now, to demanding for is justice and accountability. Haki kwa wale ambao waliuliwa na accountability wale ambao waliwaua na wale ambao walikuwa in charge of that operation washikwe na wapelekwe kotini. We cannot have a country of impunity. Human life must have value. So today, as of today, with the numbers you have, the people who died during the protest, 64 people. 64 people were murdered, innocent people were murdered, and there have been no justice at all. So we can't have Mashujaa today to celebrate Mashujaa in Kwale without remembering those who died. So we are here today to celebrate and remember those who died, but the police have refused us to gather. Hata saa hii, ukiwa kijana umevaa black uingie town, unashikwa. So people can't even walk freely in our own country.